Course unajua ni mashup na National Bank of Commerce. Tumekaa ki corporate leo, tumekaa ki money language, tumekaa ki hela hela, tumekaa kushinda mechi zetu hivi, tumekaa tu hapo, tuko hivyo, it's a lunch time.
Yeah.
So utashiba chenye tunakisema, usiache station yako ukaenda kula, Labda uwe na zile earpiece ama ongeza sauti, but you better listen.
Yeah, man.
Ama sio?
Shout out sana kwa Guinness Black wamesababisha ngoma za Town Session fulani ya kutulia na kusikilizia mechi zako unashinda vipi ukiwa na NBC.
Yeah.
Na unaposikia Black inamaanisha African, inamaanisha bold, inamaanisha natural. Black ni vile tu ambavyo unataka kuitafsiri. Black is creativity, audacity na expression ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo black ni makini kama hiyo midundo ambayo unataka kuisikiliza hapo kwenye ngoma Town. So unataka kushine, and how bright will you shine? Kama una mitandao ya kijamii, which is najua unayo, si ndio? Ukipost either ni video ama picha, usisahau kuweka hashtag ya Black Shines Brightest, hashtag I shine, you shine, we shine together. Hao ni Guinness, Black Shines Brightest.
Na ndio ambao wamesababisha ngoma za town kwenye XXL Clouds FM.
Yeah.
Toka mwanzo leo tulikuambia tuko na NBC Bank. Umenielewa? Na tuna mengi ambayo tumeendelea kujifunza kuanzia namna ambavyo unafungua account. Chomvu, sijui kama ulikuwa unajua kwamba wakala yoyote wa NBC anaweza kukufungulia account ndani ya dakika 5. Yoyote yule.
Hiyo knowledge imefika kwao. How is that simple?
It's that simple. Tumeelezewa hapa namna ambavyo unaweza ukafungua account kupitia mawakala wa NBC.
Inahitaji nini na nini? Passport, signature.
Inahitaji tu namba yako ya NIDA. That's easy.
That's it.
Teknolojia yao inawaruhusu kuingia kwenye kufahamu huyu ndo Adamu Mchomvu nini. Wako mbali sana kidigitali.
Kujua data.
Na ukienda bank ukifungua account dakika 5 unapata kadi yako.
Nice. Wow.
Yeah, na unaweza kwenda kuitumia kwenye ATM yoyote ama sehemu yoyote ambayo unasema unaweza ukafanya malipo kwa Visa. So that means kwamba you are safe. Malipo kwa POS na nini ndani na nje ya nchi, by the way.
Nilivyoona benki ya biashara ya taifa, I thought labda ni in-house, kumbe ni international pia.
Course.
Everywhere, man.
Everywhere.
Yeah.
Shout out. Na kwenye kufungua unatakiwa uanze na kabei gani vile?
10,000 tu, bro. Just imagine that.
There we go. Huwaga inapendeza wallet kuwa na makadi kadi, kwa hiyo NBC you already know.
Yeah, man. Aye.
Last time kulikuwa kuna mashindano ya Ndondo Cup yalianzishwa. Nikajaribu kuform timu ya mtaani pale, nikajua labda washikaji wa Arusha wana energy na mambo za mpira na nini, mambo za Ndondo Cup. Tukafanya Chuganism FC, wakaja wachezaji kama 32 hivi. Mimi ndo kawa baba, ndo mlezi, ndio dokta, ndio yani kila kitu mimi jamani. Watu 32. Oh bro, sasa ndo tunaenda mazoezi bana bro, sasa ndo lunch bana bro, ndo tunaenda kwenye mechi. Bro, sasa vipi jezi bro, unajua shemeji yako. I'm like yo, it's not easy kusimamia timu za mpira wa miguu, lakini tukiweza kushinda mechi zetu na NBC could be possible.
Yeah.
Sasa Ndondo Cup,
Asa imagine NBC wenyewe wanasimamia ligi kuu ya Tanzania bara.
alafu Chuganism FC nalalamika hapa. Ina maana watu wa Arusha nimewaangusha. Wadudu mmeanguka kidogo. Lakini
Wadudu. Anyway, shout out kwao.
wao ndo waliniangusha mimi.
Yeah.
Last time ilikuwepo. So this time around is back. Kama kweli mnayo maono, karibuni tena, sababu Ndondo Cup 2024 is on na nizamu ya usajili wa timu kutoka mtaani kwako. Ofisi ya kusajilia ni chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA zilizopo Karume Ilala kwa ada ya shilingi 300,000 tu. Ndondo Cup 2024 ielewe mitaa kisha mitaa ikuelewe. Na unashinda mechi zako kwa staili hiyo hapo. Aye.
That's right. Yeah. Kennedy.
Yeah.
Tumemaliza upande wa kuzungumzia account au?
Tunamalizia malizia na kizuri kwenye kumalizia malizia. Unajua Adamu kagusia kuhusiana na ligi.
Yeah.
Yeah.
Unajua Simba na Yanga hii hapa. Umeona?
Yeah, 420 is official. 420 is official this time around.
Kabisa. You already done no.
Na sketi Yanga mnaona kama Simba tunaogopa kuja uwanjani kushangilia na kushinda mechi zetu.
Umeona?
My brother, dakika 90.
Kwamba
See you there. Tubeti ukitaka. Sisi tunashinda mechi zetu kaka.
Mister Tupatupa amebeti anachinja ng'ombe wawili.
Official.
Arsenal akipigwa.
Sasa ni mambo ya jana, kwani tunazungumzia leo?
Najua ni wewe ni Arsenal.
Alafu sio, mbona mzungumzie swala la Man City kutolewa?
Hamna shida, lakini ya kwenu ndo tuna kelele nayo.
Hebu tuzungumzie mambo ya NBC bana. Kila mtu ashinde mechi zake na
Mechi yenu ya Arsenal.
Mechi zetu sisi ni kula
Umeona?
zisizungumziwe.
ng'ombe wawili wa tupatupa.
Asante na hiyo kabisa.
It's official. Yeah.
Is official Simba na Yanga pale.
Yeah.
Alafu kizuri ni kwamba NBC kwa wale ambao wanaogopa kwenda uwanjani, kuna sehemu mtakuwa mnaonyesha mpira pia, si ndio?
Wanaogopa kwenda uwanjani ni kina nani hao?
Sikina wewe
Wananchi jamani, wananchi, hebu jipendeleni jamani, wananchi jamani.
Simba.
So sisi wenye nchi tukiamua kutaradadi ni kila mahali.
Si ndio? Haina noma.
Adam, kila mtu anashinda mechi zake kinamna yake.
Si ndio sasa?
Kuna mwingine anapenda kwenda uwanjani, mwingine hapendi kwenda uwanjani. Kwa hiyo hao ambao hawapendi kwenda uwanjani, kuna maeneo mbalimbali, waendelee tu kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, wataona ni maeneo gani ambapo wanaweza wakaenda kuangalia mechi hiyo ya dabi ya kesho kutwa. Na hii ni dabi kubwa katika mechi ambazo za NBC Premier League. Kwa hiyo waende wakaangalia mechi zao pale, lakini wakati wanaangalia mechi zao, ile mechi sorry, wanaweza wakatumia kadi zao kuchanja kulipia zile bili zao. Hawana haja ya kubeba burungutu la keshi mfukoni kwao.
La hela.
Kwa hiyo wanaendelea kushinda mechi zao kwa namna hiyo.
Oh. Nice. That's a good news. Shout out to NBC. Of course, ligi ni kubwa na ina bank kila chocho, naona matangazo yale, I'm like, yo.
Yeah.
Tumefikia wapi sasa?
Tulikuwa kwenye account.
Tunaelekea wapi?
Tulikuwa tunazungumzia masuala ya account.
Tulikuwa kwenye account, yeah.
Kwa sababu kila mmoja NBC imempa nafasi ya kufungua account kutokana na namna ambavyo kipato chake anapata. Yeah?
Of course.
Tukianzia sijui mwenye bodaboda, wafanyabiashara wadogo, mama ntilie, tukizungumzia watu wenye biashara sijui za urembo nini.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wa juu.
Hivi kwani wasanii pia wakubwa? Yeah.
Kwa hiyo NBC wanakuwezesha kuendelea kupanda kutoka pale ambapo upo usogee sehemu nyingine. Sababu kama wewe ni biashara mdogo, mfanyabiashara mdogo, umefungua account NBC, wanaona jinsi ambavyo unaweka pesa, unavotoa, kuweka na kutoa, wanakupatia mkopo.
Yeah.
Umeelewa eh? Na huo mkopo sio kwamba eti watahitaji uweke sijui nyumba, sijui gari, sijui kiwanja, sijui nini. No, wanakuwa na zile utaratibu ambao ulikuwa unaufanya wa kuweka pesa, wanaona huyu ni mtu ambaye tunamwamini, tunaweza tukampatia pesa.
Aha. So hiyo account inabidi iwe busy for how long? Waangalie zile ingia toka ingia toka how long ili niwe ready kupokea that mkopo?
Okay, akaunti inatakiwa at least mwaka mmoja.
At least a year.
Yeah, ili tuweze kustudy ile mwenendo wa ile miamala yako. Yeah, then tunaweza tukakupa.
Aha. Kwa upande wa wasanii, unajua mimi huwaga kwenye kodi kama hizi tukizungumza wafanyabiashara, huwa msanii pia namweka kwenye engo ya biashara sababu anafanya business, zile ngoma zake ni anaziuza, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kuwa na wawe pia na account NBC. Hela zao ambavyo zinalipwa zikiingia pale, promoter kalipa, imeingia hapa, imetoka, imeingia, imetoka. Next time unaweza kuchukua mkopo pale ukafanyia video ngoma zako mbili tatu nini, ukakaa kama mtu saa hiyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo
Sema labda hapa ndo tuambie ni akaunti ipi ambayo inamfaa mtu kama msanii.
Okay, kwanza kujazia tu hapo. Tuna mikopo ya wasanii kama NBC, yes.
okay.
Na tumeizindua mwaka jana kwa wasanii tayari kuna ambao wameshanufaika na hiyo mikopo na bado inaendelea kunufaika.
Kweli.
Kwa hiyo kwa msanii yoyote anaweza akaja NBC tukampatia mkopo.
Okay.
Na vile vile tuna option za accounts. Kwa hiyo kuna account kadhaa ambazo sisi kama wafanyakazi wa NBC tutamshauri.
Okay.
Maana wasanii wako aina nyingi, kuna waimbaji, kuna wanaoigiza, yeah, wachoraji, exactly, yes.
Kuna wachoraji, kuna wachongaji, kuna mainfluencer.
Kwa hiyo
Hivi mainfluencer pia
hivi influencer ni msanii eh? Yeah, kwa hiyo tutakaa tutaangalia anafanya nini, aina gani ya usanii anafanya, lakini tunampatia account stahiki yeye kama msanii, na mwisho wa siku akikidhi vigezo tunamgaia mkopo. Na mikopo ya wasanii na yenyewe imegawanywa. Kuna mikopo ambayo kutokana na kiasi ambayo haina dhamana kabisa.
Haina dhamana.
Yes, sababu kuna guarantee ya at the back, lakini kuna mingine ikiwa kubwa zaidi kuna kiasi kidogo cha dhamana ambacho msanii anatakiwa akiongezee.
Okay. Okay.
Lakini kwa kifupi tunatoa mikopo kwa wasanii.
Hiyo ni habari njema na ni habari nzuri sana. Hao wasanii ambao wameanza kunufaika na wamekaa kimya na hawasemi, Hiyo sio tabia nzuri jamani, artist, tupeane mashavu, tupeane kodi, tuambiane kuna vitu kama hivyo.
Sana sana. Kweli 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 kweli.
Tunaona mavideo mapya tu mnang'aa wenyewe nini
Watu wanashinda mechi na ndio maana unakaribishwa kwenye familia ya NBC.
Lakini kushinda mechi zako haimaanishi uwe selfish. Share story.
Yani
Yeah, very true.
Tushinde mechi zetu.
Very true. But
Hawajasema eti shinda mechi yako. Tushinde mechi zetu.
kivyako.
Saskili.
Wanatoboa na wasemi.
Mechi zako, okay. Na nikishinda sisemi na mimi.
Si ndio sasa?
Sema nini? For the first time, yani kiukweli kabisa inabidi tuwapongeze NBC.
Kabisa.
Yeah, for sure.
Benki ya kwanza mimi naisikia inamjali msanii, yani na inampa nafasi ya kupata mkopo. Kwa maana hiyo hawataki kumove wenyewe.
Ni kweli.
Yani kila mtu ashinde mechi yake kutokana na kile ambacho anafanya.
Yeah.
Then mpaka wasanii. This is good by the way. Hongereni sana.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, this is very good. Na wakati tulifikiria kufanya hii mikopo kwa wasanii, tukasema tutafute msanii ambaye tumfanye kama yeye ndo role model. Wasanii wanarudishaga mikopo.
Mkamtafuta nani? Kwa hiyo mkamtafuta nani?
Tukafikiria tukaona tusiwatangaze kwanza.
Ah, okay.
Ngoja kwanza akishashinda mechi zake ndo tutasema bana huyu hapa ana deserve sababu amerudisha mkopo kwa wakati na vitu kama vile.
Ah.
Lakini ni kweli mikopo inatoka na watu mechi zao.
Very true.
Ni kweli, yeah.
Hivi pale ambapo mtu anakuja kuchukua mkopo, labda mnamshauri kwamba mimi nataka kuchukua milioni 100, utanishauri kwamba sasa sikiliza, chukua milioni 100 fanyia ABCD FG, au utanipa tu sababu unaniaminia kwamba nitarudisha kila mwezi milioni zako 7 7 labda mfano, au unamwangalia na mtu unaona huyu kweli ni mpe hii?
Kwenye
Mara nyingi ukipewa mkopo unasema sababu ya mkopo. Yaani hiyo tunataka kujua sisi kama benki, ya? Kwa ni kwa ajili gani? Kwa hiyo tunaweza tukakupa alternative. Labda unasema nataka mkopo kwa ajili ya kitu fulani. Tunakwambia kwa nini usifanye hivi badala ya kuchukua mkopo. Maana saa nyingine unaweza kusema nataka nichukue mkopo niende holiday, ya? Then unarudishaje? Kwa hiyo tunaenda to the tune ya kumzungumzisha, kumuuliza anachotaka kufanyia ile pesa na namna ambayo kama ni alternative anaweza kaitumia au namna ambayo ya kumsaidia kufanya marejesho. Kwa hiyo tunaenda katika staili hiyo. Hatukupi tu mkopo, lakini kingine tunaangalia mwenendo wa account. Mwenzangu ameelezea katika level zote za kukupa mkopo lazima tuangalie account yako aje ili tujue marejesho pia yatakuwaje. Yeah. Kwa hiyo tunafanya hiyo part kama financial institution, that's one of our role.
Yani hapo unapoongea hivyo napata idea kama vile ni mnanunua ideas pia. Yeah, we can buy your idea. Naangalia idea yako imekaa vizuri kiasi gani, tunawekeza hapo, kama inalipa unachukua hela alafu unarudisha. Is that? Hiyo za kwa idea nyingine labda ndo tuilete mezani XXL. It smells like that,
nafikiri
Nafikiri.
smells like that.
Adamu ushai kupatwa na situation kwamba unarudisha labda una pesa inabidi unitumie mimi na kudai mfano, umeona, au kwenye mfuko itakuwa basi wewe unanidai, wewe unanidai.
Wewe waga skuli. Wewe tunalipanaga ba wewe.
Si ndio hiyo sasa ya kwenda kulipiana counter. Mtu wa jikoni anakuja, wewe ndo unanilipa. Yaani ni nini? Umeona? Kwa hiyo kuna situation kama hizo. Au unaweza sema unajua bana, acha nikulipia hapa counter kwa sababu branch wamefunga. Umeona? Lakini kizuri kuhusiana na NBC, kokote utapokuwepo, fika kwenye ATM, unaweka hela kwenye akaunti yangu au ya alikuwa nakudai, au huwezi kutembea na kile kibunda tena, maana ukienda nacho counter afisa hujanilipa pale, umeamua kununua raundi.
Na kulipia ATM.
Yaani wewe unaenda kuweka kwenye akaunti yangu straight. Yaani unaweka, yani ile ATM wewe unatoa pesa, unaweza ku
ATM.
Rudisha.
deposit pale. Ehe.
I say.
Muda wote hata night, unajua mitikasi kama hiyo.
Nafikiri page ya NBC ni muhimu sana kutembelewa na kufuatiliwa ili hivyo vitu vingine vionekane kwa picha.
Very true.
I hope so, kuna vitu kama hivyo.
Very true.
Account inaitwaje? @NBC_Tanzania.
Ya Instagram, eh?
Yeah. Hivyo hivyo, umeisema sawa.
Niko sahihi.
Uko sahihi.
Wajua kabisa ni mteja
Sahihi.
machachari. Hivi kuna mteja machachari? Haya, kwa background naona kuna mapicha picha, of course unajua ni mazawadi ambazo zinaenda kutoka. Sisi tushaongelea hilo.
Ndio inafuata sasa hivi, umeona eh?
Bado.
Na tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na account tofauti. Ya mwisho ikawa ni account ya wafanya biashara. Mtu ana biashara yake ya bodaboda, ana duka la mangi hapo hivi nini Mpemba, fresh, mamalishe pale ana goli lake kwa vitu. Kuna mtu anafanya biashara labda hata wapaka rangi kucha, si ndio?
Yaani ni biashara.
Biashara. So level hiyo.
Yaani kwa kifupi ni biashara ndogo ndogo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo una nafasi pale
Kwa shilingi 10,000 tu unafungua account na NBC dakika 5.
ndani ya dakika hizo basi.
Hata umeme ukatika kudadeki. I love it, I love it, I love it.
Ndani ya dakika 5 umemaliza na
As long una NIDA namba, mambo yanaenda.
basi.
Nice. Na venye account yako itakuwa iko busy ndo unapata mkopo sahihi kutokana na biashara ambayo wewe unafanya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yes.
Hivi mikopo ya wachezaji, kuna mikopo ya wachezaji kweli? Au tutamdai kocha?
Ayo kwa kweli.
Eti kwamba sisi tumejiunga kwa makundi tuko wachezaji wana
Akaunti ya vikundi ipo. Sasa sijui hapo itakuwaje kwenye timu ya mpira.
Kwenye timu ya mpira pia wanaweza kufungua account NBC, na wako ambao tayari wameshafungua. Vilabu vimeshakuja kufungua team na mi account NBC na wanaendelea kunufaika. Lakini pia wachezaji mmoja mmoja wamefungua account, kwa sababu tuna account za malengo inamhusu mtu yoyote yule. Wamefungua, wengine wamefungua kwa ajili ya watoto wao, wengine wamefungua kwa ajili yao wenyewe account ya kawaida ya kufanya miamala kawaida, kuweka na kutoa. Lakini pia wameendelea kupata bima za afya kama wachezaji wao na familia zao. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa wale ambao vilabu vyao vimeshafungua account NBC na wachezaji wao wana account NBC, wanapofanya ile miamala kutoka kwenye klabu kuwalipa wale wachezaji, inakuwa ni rahisi pasipokuwa na makato.
Mambo ya makato ndo hapo, ndo mali issue iko, yani hela yako isikatwe. Kwa hiyo inaponea pale, so lazima uangalie the easier way ya kurun business zako. So sababu NBC ni benki ya biashara, wafanyakazi kama Clouds hivi, ina maana sababu hawa ni wafanyakazi na hawafanyi biashara, so hela zao zisipite huku, zipite kwenye akaunti za wafanyakazi.
Yeah. Yeah.
Tatizo mwanafunzi umechelewa darasani.
Amechelewa lakini sio mbaya.
Yaani haya masuala mkumbushe.
Ngoja tumkumbushe. Yeah, tuna akaunti za wafanyakazi, Adam.
Okay.
Kwa hiyo wafanyakazi kwa sasa hivi, kwa mfano wewe ni mfanyakazi, akaunti yako mshahara wako haupiti katika akaunti ya NBC, una nafasi ya kuja na kufungua akaunti. Akaunti yetu ya wafanyakazi tunazo aina mbili. Ya kwanza haina makato ya mwezi, lakini ya pili ni bundled. Nikisema bundled inakatwa mara moja, kila kitu kingine ni bure. Kwa hiyo unakatwa mara moja kwa mwezi, lakini ukienda kwenye ATM bure, ukitumia simu yako bure, ukienda kwa wakala bure.
Okay.
Kwa hiyo unategemea unataka aina gani ya account, bundled au ile una transact, unalipa as you transact. Yeah, kwa hiyo wafanyakazi so far tuna makampuni ya serikali, tuna makampuni binafsi na tuna taasisi za serikali. Kwa kama hapa Clouds najua tuna wateja wetu ambao tayari wana bank na sisi, na vile vile tunatoa mikopo kwa wafanyakazi. Kwa hiyo wewe kwa sababu tu ni mfanyakazi uko entitled kupata mkopo.
Okay, nice, nice.
Yes. Na pia katika hii kampeni yetu ya Shinda Mechi Zako, wafanyakazi pia wako na nafasi ya kujishindia. Tutasikia zawadi ambazo wafanyakazi wanaweza kupata wanapofungua account na kuweka pesa NBC Bank.
Nice.
Hatujamwacha mtu, Adam.
Sounds like good news ndani ya XXL today.
It is, it is.
Yeah.
Tunaenda break kidogo then tunakuja kumalizana na Moses Senkoro, mtaalamu wa masoko.
Aha.
Ehe, sasa unataka kujua sasa zile mechi zako sasa zile.
Nitashindaje zile?
Sasa tulia hapa hapa.
Asante.
Yeah.
Je, ni cocktail mix au mchanganyiko gani wa Captain Morgan unaokubali kinoma?
Anajua
Unapendelea Captain Morgan Gold Kavu au iliyochanganywa na tangawizi fulani hivi?
Sio kwanza tumefurahi nyewe kuwepo hapa.
bwana.
Sisi wenyewe tumefurahi sana. Benki ya Taifa ya Biashara, tupo kwenye kipindi cha Taifa cha Burudani.
There you go, there you go.
Asante. There you go.
Yeah, kama kawa. Sasa ngoja nifungue mkeka wangu hapa, sije nikamruka mtu yoyote.
Tunakusikiliza.
So zawadi zinaenda hivi. Mwenye akaunti ya private banking, nasikia kakaangu anafanya private banking NBC.
Sasa mimi nitafanyaje na suti zangu nitazivalia wapi?
Watu wa private banking, watu wa private banking bwana, tuna zawadi yenu kubwa sana. Mwisho wa mwaka bwana, unaweza ukashinda kwenda Singapore. Ushafika
Hapo kwanza.
Asante.
Singapore?
Kwanza.
Hey.
Kabla ya visa, kabla ya kwenda Singapore, kabla ya visa, kabla.
Tukutane.
By the way, ukiingia Singapore huhitaji kuwa na visa.
Okay.
Ni Mtanzania, so unaonyesha passport yako ya Tanzania,
Okay.
Umeona wazoefu hao?
unajaza pale airport alafu unaingia Singapore.
Umeona wazoefu hao?
Kabla ya hiyo. Kabla ya hiyo yote.
Ndio.
Umesema akaunti gani?
Hiyo ni private banking.
Private. What do you mean?
Private banking.
What do you mean private banking? Like binafsi.
Ni akaunti binafsi ya watu wenye hadhi fulani hivi.
Hadhi fulani. Kuanzia bei gani?
Mandi atakupa darasa kidogo. Wewe ulichelewa darasa, ilikuwa darasa refu sana.
Okay.
Tukirudi huko hatutomaliza kipindi.
Okay, let's go. Okay.
Yeah.
Private. Wao wanaenda Singapore wenye hadhi fulani.
Alafu wao wanaenda Singapore. Yaani tunajua wanapenda sana kusafiri. Wamalizagi mwaka da hapa.
Okay.
Yeah. Alafu tuna akaunti za vikundi zimeongelewa hapa. Akaunti za vikundi tunajua watu wanachangiana, so na sisi tunaanzia pia. Kwa mwezi wao watakuwa wanashinda 500,000.
Okay.
Lakini kila baada ya miezi mitatu watashinda 1,000,000.
Du.
Yes.
Vikundi.
Alafu tuna akaunti ya kuwa nasi. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ujugu humu ndani. Ujugu ana banda moja zuri sana yeye.
Ah. Ujugu nimemwona pale.
Yeah, Ujugu yeye anawakilisha wenzake wa kuwa nasi, wale wafanya biashara wadogo wadogo, wewe kama una duka la mangi, watu
Yeah.
Oh.
kama hao, yeah. Hapo wanashinda bima ya afya ya mwaka kila mwezi, mwaka mzima.
Bima ya afya ya mwaka. Asante.
Yes. And then
Yaani inakuwa ni kwa kikundi kizima.
no, hiyo ni kuwa nasi mfanya biashara mdogo.
Okay.
Kwenye kikundi
Akuwa nasi.
Sawa, mfanya biashara
nimeshaondoka.
Kuwa Nasi, the
mdogo, okay.
Yes, kuwa nasi.
account inaitwa Kuwa Nasi,
Kuwa nasi. Yeah.
Yes.
ambao wao wanapata bima ya afya kwa mwaka mzima.
Yeah.
Kwa mwaka mzima.
Nafikiri afya ni ya kijanja zaidi, hiyo ni account ya kuwa nayo.
Very true, very true.
Alafu kila baada ya miezi mitatu wanashinda hiyo hiyo bima ya mwaka ya kwake yeye, mwenza pamoja na mtoto.
Okay, family.
Say.
Inakava mpaka family.
Okay.
Nice.
Yeah. Mchezo huo ni kuweka akiba tu, hamna miujiza.
Of
Yes. Alafu hatujawasahau wanafunzi, tunajua wanafunzi wanasikiliza sana Double A.
course.
Show.
Yeah, wanafunzi wao kila mwezi watakuwa wapo kwenye nafasi ya kushinda laptop mpya kabisa. Na kwa kuweka hela tu yani.
Kwa kuweka hela tu kwa account. Okay.
Tunajua wanafunzi wanakuwa na mishemishe nyingi sana, wanafanya biashara na wao wanapata hela kidogo wana save.
Ndio.
Umeona, wanapata pocket money kidogo wana save. Kwa hiyo sasa hivi ni yeah, ni mwanzo kumwambia mzee bwana, ile hela wewe nitumbukizie kwenye NBC.
Boom ikija una save. Yes, haya.
Yes. Atapata nafasi ya kushinda laptop. Laptop zinagaiwa kila mwezi.
Mimi nafikiri hii taarifa isiende hata kwa wanafunzi, iende kwa wazazi. Kwamba ile bajeti yako ya kununua laptop unaweza ukakausha kwa kumfungulia akaunti ya NMBC, sababu unaweza akajishindia kule.
Okay.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Alafu kila baada ya miezi mitatu ana nafasi ya kushinda ada. Kuna ada yenye thamani ya 1,000,000.
Okay. There we go, there we go.
Yeah.
Kila miezi mitatu.
Kila baada ya miezi mitatu.
Sasa hiyo usiwasanue wazazi, waache kulipa.
Acha washinde mechi zao, my brother.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ni kweli kabisa. Alafu tuna akaunti ya Chanua. So kwa wale wazazi wenye watoto au unatarajia kupata mtoto, ukiwa unamwekea akiba utakuwa kwenye mtoto wako kushinda tablet. Tunajua hii ni akaunti ya Chanua.
Inaitwaje hiyo?
Chanua.
Chanua.
Yeah.
Chanua na mtoto, yeah.
Yeah, so kama mtoto anacheza chezea sana simu yako, huu ni wakati ule unajua, bo mjazie kibubu chako, itafika nafasi naye atapata tablet naye anaingia kidigitali zaidi.
Mimi na save hiyo.
Yeah.
Muhimu.
Hiyo Chanua hiyo inahusu.
Hiyo muhimu sana.
Nayo baada kama miaka 2 hivi.
Wawe jipange.
Yeah, alafu tuna akaunti ya mwalimu na akaunti ya Johari. Akaunti ya mwalimu na akaunti ya Johari, wao wapo kwenye nafasi ya kushinda jiko la gesi pamoja na pressure cooker kila mwezi.
Okay.
Alafu kila baada ya miezi mitatu wapo kwenye nafasi ya kushinda zawadi kubwa kuliko ambayo baadaye hapo tutakwenda kuiona.
We.
Yeah.
Sasa kila mwezi unashinda jiko la gesi, mwalimu anakuwa na majiko 6. Inabidi aanzishe nani yake, shishi gang yake.
Kwani mshindi ni huyo huyo?
Ili jiko la kitofauti jamani.
Kama na bahati je?
Kama na bahati anaweza akakamata majiko kama yote.
Yes, of course.
Yeah.
Si msosi tu unaenda.
Anafungua mall.
Mechi zake.
Yeah, hizo ndo mechi zake.
Aha.
Alafu kwa
Johari, who's Johari?
Johari ni akaunti ya wanawake.
Okay.
Tumewatengenezea akaunti maalum kwao. Tunajua wanapenda sana kuweka kibubu chao nini hivyo.
Yeah.
Na tumewapa zawadi kama hiyo inaendana nao, unajua.
Sisi wanaume
Jiko nini.
Tushinde mechi zetu.
ndio ile
Kweli.
Bado ipo zawadi yenu ipo.
private, wanaume ni private banking.
Kuna ma private banking, kuna malengo
Hello. Sasa Kennedy umeshinda jiko la gesi kaka.
Basi tunajiuliza sasa hapo.
Mwachie Johari kaka.
Anyway, lakini uzuri ni kwamba mechi zako ndo zinakupelekea kupata zawadi yako.
Yeah. Ambao unastahili wewe na akaunti yako.
Kwa sababu yes,
Kabisa.
Yeah.
that's why kila account ina zawadi yake.
Kwa sababu Johari ni akaunti ya wanawake, si ndio?
Kabisa.
Yeah.
Okay, there we go.
Kabisa.
Yeah.
Alafu kuna
Na walimu pia.
Na walimu.
akaunti ya waajiriwa. Wewe kama ni mfanyakazi wa taasisi yoyote, hata kama ni nyie hapo. Sasa hivi ni mwendo kumwambia bosi, bwana ule mshahara pitisha NBC.
Kwa mwezi kuna simu za kijanja Samsung Z Flip 5, yani unakunjua hivi.
Yaani mshahara ukipitia tu NBC.
Ushaziona?
Hey.
Yani kazi yako ni kujaza tu kile kibubu. So unapojaza sisi tunaangalia utaqualify kuingia kwenye draw. Tutachezesha draw kila mwezi.
Which kibubu are you talking about?
Akaunti ya mshahara. Adamu, akaunti yako ya mshahara sijui na benki gani, kwa sasa hivi inabidi ya NBC.
Aha, ndio hiyo kibubu hiyo unaizungumzia ama kuna Okay.
Ndio hiyo hapo. Akaunti yako ndio kibubu chako. Yeah. Alafu hatujaacha pia wale waajiriwa. Kila baada ya miezi mitatu hiyo zawadi kubwa kuliko ambayo tunaenda kuiona. Pia mtakuwa kwenye nafasi na wahusu
Inawahusu.
Zawadi extra extra large.
wafanyakazi. Extra extra large.
Kwa kuweka hela tu, haina kubashiri, haina kuguess.
Yani hamna maji, weka hela alafu kuna draw inacheza. Ukiweka tu hela umeingia kwenye draw. Wewe kila mwezi unakuwa unasikilizia tu, bwana mimi nimebahatika nini leo.
Ni namna gani ambayo mtu anajua ameshinda?
Tutakuwa tunatangaza siku ya draw, alafu unapigiwa simu.
Mnatupigia simu
Draw zote zitakuwa live.
Ehe, ni namba gani ambayo inapiga simu ili tuwe na uhakika kwamba ni nyinyi na sio
Tutaitangaza hiyo namba.
itatangazwa?
Yes, itatangazwa rasmi.
Itatangazwa rasmi. Mimi nafikiri hii ni good news na ni habari njema kabisa kwa wazee wa mitishamba, waganga, wazee wa kutabiri na vitu kama vile, sababu kuna zawadi zinatoka kila mwezi, kila mwezi.
Very.
Sababu chekecha nini mwezi huu simu, chekecha mwezi huu jiko, chekecha mwezi huu mpaka zawadi kubwa. Yani we na babu mnakuwa mmeenda sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri wale wataalamu wa kubashiri ni muda wa kujitoa hadharani tuweze kujua tutashinda mechi zetu,
Point ya msingi uwe na account NBC.
hiyo ambayo ni
That's it.
Kabisa.
10,000 tu kufungua.
Si ndio? Yeah.
Kabisa kabisa.
Wow.
Mwisho kabisa kuna akaunti ambayo inawahusu wote, ni akaunti ya malengo. Sasa hiyo akaunti ndio ya kibubu kweli, kwa sababu hiyo akaunti yenyewe ukiweka hela kwa mwezi hela itoki, unachagua utaitoa kwa muda, utachagua kipindi cha kuitoa. Ila kuna faida kwenye hiyo akaunti, ina faida. Alafu kuna zawadi sasa. Wao kwa mwezi kuna zawadi ya friji la Samsung. So kuna mafriji yatakuwa yanatolewa kila mwezi. Alafu kila baada ya miezi mitatu wataingia kwenye draw ya kushinda zawadi yetu ya XXL kubwa kuliko, yeah.
Kuliko.
Fixed account. Umeweka hela zako ili ununue friji, shangaa umeshinda friji, hela bado ziko benki.
Kabisa.
Faida.
Mara pap na hilo chuma ya kubwa kuliko pap na leo umelipata.
Mara unashinda mechi zako. Nafikiri pia ni muda wa kusali, maana ukiangalia tu waganga, naweza mkaamini waganga wanaweza kawa wanamaliza kila kitu, lakini sababu Ramadhani imeisha juzi kati hapo, kama umefunga inshallah, kwa resma pia imeisha juzi kati hapo, kama umefunga pia alhamdulillah. Huu ni muda sawa wa kuweka hela NBC na kufanya sala, uone sala zako zinasikilizika kiasi gani. Minali
Ndio hivyo.
ndio hiyo hapo.
Sema mimi nakuaga vizuri kwenye haya manani.
Yale maswali yako ya kwa nini NBC ina picha ya twiga? Kwa nini NBC ina picha ya mlima? Uliza leo ndo siku tuko na NBC.
Moses hilo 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 damu.
Hizo si icon zetu kama Watanzania. Hii benki ya taifa na hizo ni icon za taifa. Mnyama wetu huyo twiga.
Na mlima wetu Kilimanjaro.
Na mlima ni mlima wetu pia, si unajua?
Nice. Shinda mechi zako itakuwa ni ya muda gani?
Shinda mechi zako ipo mwaka mzima mpaka Disemba.
Nice.
So una nafasi, ni wewe tu kucheza yani na miamala yako. Unajua sio lazima ukiwa na hela account yetu itoe uipeleke kwenye simu, sijui uanze. Account yetu sisi na kuruhusu kufanya miamala pia kwenye simu. Utalipa tiketi za mechi, utalipa kodi na miamala mingine, utaenda sehemu za kujirusha, utachanja na kadi, utatap. Sasa hivi sisi tuna mashine za POS yani za kinyama sana. Yani una tap mpaka na smartwatch yako
Wow.
na nani. Yeah.
Tumefika huko. Cha msingi ni akaunti yako ya NBC iwe na soma soma jina lako. Kwa hiyo kama unaenda ATM pale unachomoa laki, unaingia kwenye nani kubwa, unaweka 70,000, unabaki na 30,000. As long as inasoma pale Adam Chomvu did that. Adam Chomvu busy na NBC, busy na NBC.
Yani wewe kuwa busy tu mwaka huu.
Ujanja na supply. Kwa hiyo kama usikilizi is up to you man.
Kwa kweli. Yeah.
Yeah.
Very true, very true. So Moses, saa ngapi tunaenda kuifahamu hiyo zawadi kubwa kuliko?
Hata sasa hivi nadhani ndo muda sahihi huu.
Ndo muda sahihi, eh?
Yes.
Baby baby.
Yeah. So we do it.
Shout out to DJ 00. Emfanya kama tuenda kuona surprise gift beat fulani hivi ambayo imekaa kaa kaa hivyo.
Zawadi kubwa kuliko.
Yeah.
Hiyo ndo POS ya kisasa.
Tafadhali show up.
Hiyo ni POS yetu ya kinyama
Yeah.
Tafadhali show up.
zaidi.
Double XL kubwa kuliko, you need to see it. Kwamba unaweza kutap kwa smartphone, kwa smartwatch yako.
Unaweza ukatap kwa smartwatch, unaweza ukatap
Kufungulia account.
Hii hapa ni kufungua account
Hii
na kadi yako, yeah.
eh?
kufungulia account, yeah.
Kwa hapa ni dakika 5 tu na kadi yako unapewa.
Hello?
Sio simu sasa kaka.
Sio simu bro.
Mambo ya technology. Bana, shout out kwa my brother Apollo.
Si ndio?
Apollo ni teknolojia talk, my brother.
TikTok.
Apollo njoo kwa hapa mimi nikupishe ili tuweze kushare stories za teknolojia. Unatap vipi na simu yako afu hela inakuwa imeenda mahali na vitu kama vile. Please show up.
Ai, XXL live leo tulikwambia tuko na NBC, lakini pia Captain Brian yuko hapa.
Yeah.
Captain Brian ni moja kati ya makapten vijana ambao wanarusha ndege yetu ya Watanzania, Air Tanzania.
Sure.
So tutazungumza naye baadaye kidogo hapa tufahamu machache kutoka kwake. Kizuri zaidi ni kwamba jamaa huwa anashare jinsi ambavyo safari zinakuwa, mvua zikiwa zinanyesha, unajua kwa nini ni changamoto kutua kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba, unajua zile. So tunazungumzia vitu vingi ambavyo vinahusiana na haya mambo ambayo mara nyingi tunaiona kwenye Instagram page yake.
Sure.
Leo tutayafahamu live kwenye XXL ya Clouds FM. Apollo, kabla tujarusha hii ndege na kuangalia hiyo of course ni zawadi
Yo yo. Yeah, man.
Pia.
kubwa kuliko kutoka NBC Bank.
Yeah.
Hii teknolojia ya kutap kwa kutumia simu, kutumia saa, inakuwaje hii?
Unajua kwanza hii ndo tech ambayo right now ndo tech ambayo ina image na imekuwa easy kwa sababu kumbe simu zetu, smartwatch NFC. So inakuwa ni chip ambayo ina identity simu yako. So you can make payment. Yani hakuna ile haja ya kwa mfano lazima ushike cash.
Okay.
Tunajua unaposhika mikono nayo inakuwa sio salama kwa sababu cash watu wengi wanaishika.
Yeah. Kweli.
Kwa wewe mwenyewe tu. Haina haja yule mhudumu yeye kuishika na simu yako. Wewe tu unasogeza tu karibu. Which is good, man.
Yeah, it is.
Hey.
Teknolojia imeenda sana.
Tuko mbali sana.
Kabisa.
Yeah, man. Na kwenye smartwatch inakubali fresh. Kwa sababu tumezoea tu saa.
Anyway, kama una digital wallet, sijui kama una Samsung wallet, zile Google Pay nini, yeah,
Kwa hiyo na
PayPal.
una
yale makato yale ya Apple ambayo unachukuaga yale.
yale makato yanakuwa hapo kawaida kwa sababu ni biashara yao, lakini si tumekurahisishia. Unaweza kusahau kadi yako lakini una simu au una saa kama yangu hapa.
Yeah.
Mhudumu amekuja na POS yake, wewe una tap tu, umemaliza.
Nice.
Sema nikwambie kitu. Hii mimi nazungumza kwa niaba ya Watanzania wengi.
Yeah.
Unajua sisi Watanzania tuna uoga, sio niseme ni uoga ama samani nikitumia hili neno mtu asijisikie vibaya, sisi tuna ushamba. Unajua mtu anaogopa kuitumia kadi yake kufanyia malipo, anahisi labda kitu kinaweza kikachezeshwa kwenye kadi yake na hela zake zikatoka kwenye account. So mtu yuko tayari anafanya malipo kwa kutumia kadi yake, anayo pale mkononi, lakini anaenda kwa wakala, anaenda kutoa hela, alafu anakuja kufanya malipo.
Yeah.
Hiyo ni sana kwanza, umetumia gharama kubwa sana. Hiyo ni mindset tu ya Tanzania, lakini watakao kujua kuwa gharama zile ambazo angeenda kukatwa kwenye kutoa, yani angerahisisha tu kulipa pale, kuna makato madogo sana tu, unaona eh?
Yeah.
Usalama wa kadi zetu na njia zetu za miamala zipo salama kabisa, so hamna hiyo michezo nani
Yeah. Kwa hiyo ni muhimu mtu yote mwenye kadi yake anaweza kutembea nayo akaenda kufanyia malipo kwenye sehemu ambayo anaweza kukutana na POS ya
kabisa kabisa. Batani hivi kuna watu wameshakunywa sana and then muda wa kulipa ndo wanaanza kumtafuta wakala. Isha kutokea sio?
Mimi haijanitokea. Ila kuna mwanangu.
Kwa alivyotikisa kichwa.
Sio?
Ndio.
Hiyo.
Ya kwako kabisa hii Kevin, usiikane bana. Hii kwamba haija kutokea. Shughuli zako kabisa hizi kaka.
Mimi nawinda mechi zangu kwanza na kuna zawadi kubwa kuliko ina. Bana.
Yeah.
Sasa
Kuna issue ya ajabu sana nimesikia ile kwamba unaweza ukaweka cash kwenye ATM.
Yeah.
Yeah.
yeah, inawezekana kabisa kabisa.
Kweli? So kwa mfano labda nilikuwa nataka kuweka 50 alafu kuna issue ikatokea nimeshamaliza 40. Ehe, alafu bahati mbaya sija, yani labda yani kuna issue ikatokea ambayo mimi nikaondoka pale alafu sijamaliza. Alafu kumbuka nimeitoa ile cash yangu nimeikabidhi pale.
Ngoja Moses nikwambie anachojaribu kusema.
Unanielewa lakini?
Hebu nielezee vizuri.
Lakini mimi ninavyofahamu ni kwamba ukienda kuweka hela kwenye ATM ya NBC, unaandika kiwango ambacho unakiweka. Kwa hiyo kama ni noti za 50,000 unaziweka zote kwa pamoja.
Kwa pamoja. Sio kwamba unaweza kuweka moja moja.
Unaweka zote kwa pamoja lakini zitoe kwenye rubber band.
Oh, jamani mteja wetu mzuri sana.
Akikosea mtu
Na
Utoe kwenye ile pin kama inayo ili zikae hivi. Bana mimi inabidi niwe ambassador tu.
Ametisha sana jamaa, ametisha sana.
Which is very good, man.
nafikiri tushamuona ambassador amekaa kwa watu.
Na I hope pia kuna maelekezo ambayo mtu anayaona alafu anakuwa anajua kabisa kwamba
Ile mashine nakuelekeza
Yeah.
fanya hatua hii, fuata hatua hii.
vizuri kabisa, fanya hivi, yeah.
Kama unavotoa vile.
That's very good, man.
Yeah.
Yeah.
Yo, things are easy, bro. Hakuna haja ya kwenda kupanga foleni na nini.
Hakuna.
Siku hizi hamna mafoleni bro.
Ai, time ya kureveal
Ehe.
Zawadi kubwa kuliko.
zawadi kubwa kuliko.
For real.
Yeah.
Yeah.
Let's check that out.
Moses, tunakusikiliza wewe, mic zinafika kule ujue.
Ai.
So tutoke twende kule kabisa.
Ina
Twende
Let's
kule kuna mambo ya kukata
kule.
go, let's go.
utepe nini?
Kama hold on zero. Kama unasikiliza tuko live pia kupitia Clouds TV. Right? Pamoja na Clouds Digital.
YouTube channel.
So unaweza ukaona kile ambacho kinaendelea kwenye YouTube channel yetu na TikTok channel yetu ya Clouds, pia unaweza ukacheki kile ambacho kinaenda kuwa review na NBC.
Mabibi na mabwana, hivi sasa ngoje tena.
Mimi na ngoja kwanza. Ngoja. Subiri kwanza.
Mko tayari?
Subiri kwanza mimi na subiri kwanza.
Bado?
Diomi mmemuona?
Wamemuona. Ujugu mmemuona?
Ambassador.
Tumemuona.
Tumemuona.
Basi wote tuseme tumeuona
Ujugu hapa. Mkono wa nani? Wa Ujugu.
mkono wake Ujugu.
Yo, tuko live by the way kupitia YouTube channel ya Clouds Media. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale kwa ajili ya kuweza kujionea ile zawadi kubwa kuliko kutokea NBC. Account zote ushasikiliza, ushasikia namna ambavyo unaweza ukafungua account yako. Umeona vile ambavyo unaweza fanya, malengo yako yamekaaje kwa mwaka huu, na by the way mwaka huu wote ni wa ushindi, au sio? Ukiwa na NBC.
Kabisa.
Right.
Ai.
We're ready.
Yeah, of course, na ile zawadi kubwa kuliko ambayo ilikuwa inazungumziwa, ladies and gentlemen, brothers and sisters, ballers and divas, kwa macho yenu unaweza kutizama baba, mama, watoto,
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah.
Yes.
BMW.
BMW,
W.
BM na wanaye, brand manager na washikaji zangu. Ladies and gentlemen,
Yo.
Bayern Munich winner.
Bayern Munich winner. Bwana, Ujugu Ujugu wewe.
Ujugu na wewe umetoka wapi bwana?
Let's go.
Achana na Ujugu.
Bwana BMW.
Na sasa umefika wakati rasmi wa kukata.
Muda wa kukata na kufungua utepe.
Yes. Hii ni NBC featuring XXL ya Clouds FM. Shika upande mmoja. Ehe. Na sasa
Watu wa makamera kwa kule au kwa huku au kwa hivi hivi? Haya, sawa.
hii ni Shinda Mechi Zako NBC and XXL.
Haya. Kennedy sikuoni. Sikuoni, Ujugu sikuoni, wote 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 wote.
Subiri, tutakata.
Sisi tunashika hapo.
Tuhesabu.
1, 2, 3.
Ehe. Ehe.
Hey.
Shinda mechi zako na NBC.
Wewe
Fanya biashara.
Yeah.
weka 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 weka, humu tu, humu tu, humu tu.
Ndinga mpya.
Woo.
Acha tu niwaweke wazi,
So much amazing, ladies and gentlemen.
mbaki na mishangao
Bayern Munich winner.
Yeah.
BM na washikaji zake, baba mama watoto,
Zawadi kubwa kuliko.
Kutoka NBC, benki ya
zawadi kubwa kuliko.
Noma kabisa.
taifa ya biashara, daima karibu nawe.
Ai, kubwa kuliko.
Yeah.
Hii ndio zawadi ambayo ehe.
A brand new BMW. Ladies and gentlemen, ndio watu watakuwa wanashinda yani.
Ingia ndani kaka, piga oni tuone italia pipi.
Kitu hiki hapa.
Get in, get in.
Yo.
Eh? Piga p p p p p p p.
Asante.
Na hiyo pia ningependa kuwafahamisha DJ. Hala hala hala. Nataka niwafahamishe tu kuhusiana na mambo ya kujisajili kwenye makampuni makubwa kama Brela na vitu kama vile.
Niliwaambia mtu wa kwanza kabisa kupiga vigelegele alikuwa bibi yangu. Ndio wengine wote mnapiga vigelegele saa hii, kwa hiyo tukianza kuchukua ushuru. Lakini pia Loimbele ana meremeta alikuwa ni babu yangu.
Okay.
Kwa hiyo kwenye harusi zenu, kipaimara, graduation, mnaziimbaga nyimbo zetu, tutaanza kuchukua ushuru.
Hebu mkashi.
Lakini pia hii piga ile pwi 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 pwi. Yote hii ni ubunifu wa familia yetu. Sisi ni wabunifu sana.
Ila na mimi
Zenu
Na wote mnaiga wote kwenye shughuli zenu, wote wote wote.
nipo kwenye familia au?
Sasa sijajua na nyinyi mtabuni nini, lakini nipe hiyo. Nipe pwi pwi.
Hey! Hey!
Mbona yake tofauti kidogo?
Huyu sasa anapiga kiuoga uoga. Doesn't huwa na kawivu fulani hivi, unaona? Yani born to shine, we supposed to shine ourselves.
Sawa.
No, some other stuffs we shine.
Okay.
So shout out kwa NBC na zawadi kubwa sana nzuri, na sijui atashinda nani, ila anaweza kutabiri hii gari atashinda mtoto wa kike.
Noma sana.
Oh hallelujah. Oh hallelujah.
Hey!
Na akishinda atanitafuta, atasema wewe kaka ulisema na zawadi yako. Na ndo siku hiyo nitakuwa mister.
Tunajaribu kuangalia hizi mechi za Mchomvu.
Hi. Shout out to Minali, man. Say something.
Yeah.
I'm saying shinda mechi zako na NBC ndo hii hapa, Benki ya Taifa ya Biashara, daima karibu nawe, na imezinduliwa rasmi hivi sasa kupitia XXL ya Clouds FM. Gari unaiona hapa ni gari aina ya BMW na inapatikana NBC.
Wow.
Ujugu, mambo vipi my brother?
Ujugu hapa.
Ehe, ni namna gani mtu anaweza pata hii gari
Bwana, hii gari
ukiwa kama influencer? Twende.
kwanza tusiogope. Yaani usije ukazani kwamba hii gari wanashinda matajiri tu.
Ehe.
Hata sisi wenye vibanda vya mpira, na sio wenye vibanda vya mpira tu, hata wateja wetu wenye vibanda vya mpira pia wanaweza kushinda.
Ndio.
Unashindaje? Kwanza uwe na akaunti ya NBC. Baada ya kuwa na akaunti ya NBC, anza kuweka pesa yako. Unajua sisi wenye mabanda ya mpira huwa tunaogopa saa nyingine wake zetu wezi. Kwa hiyo unajikuta hela unaifichia bandani pale pale. Yaani uendi na hela nyumbani, ukishafanya biashara unaficha hela pale pale kwenye banda umiza.
Mama.
NBC wamekuja na akaunti, yani una uwezo wa kuweka hela yako kule kule kwenye akaunti. Alafu ukifika nyumbani una 7,000 tu ya nyama kesho.
Asante.
Kakaangu Ujugu, kwanza nikupongeze kwa kazi yako hiyo hiyo ambayo unaifanya, ila umekuwa ni mtu mkubwa.
Unanipongeza bila hela Mchomvu, unanipongeza bila hela.
Usijali, hela inakuja huko NBC kakaangu, nawaza hela. Lakini NBC imekuona kwa kile ambacho unafanya, lakini kile ambacho unakifanya pia hufanyi kwa udogo, unafanya kwa ukubwa, ndio maana unaonekana.
Sahihi.
Unatumia ubunifu wa kuandika pale bana, leo Adamu Mchomvu atakaa getini.
Ndio.
Zinavutia watu zile, unajua ni maujanja.
Ya, sahihi, sahihi.
Mpaka NBC imekuona, shout out to you. Na nimependa ambavyo umezungumzia jinsi ya kuweka hela, lakini ukiweka mambo ya ukiweka hela sijui mke wako atachukua, umemtouch dada. Napenda mambo ya feminine nene na masculine nene. Najua atarudi atazungumzia kwamba hata unaweza ukaiba hela za mke wako, kwa lazima endo aje.
Hela iibiwa upande mmoja tu, watu wote ni wezi.
Huyo huyo huyo.
Mimi nilikuwa nataka Moses atuambie hizi BMW ziko ngapi yani?
Haya.
Okay.
Ushindi.
Yeah.
Zinatoka ngapi BMW?
Hizi zipo mbili.
Okay.
Kwa mwaka huu tutagawa gari mbili.
So mchezo.
BMW X1.
BMW S1 ziko mbili.
BMW X1. Na ni 0 kilometer by the way.
Of course.
Na ni bonge moja la gari, kwa sababu hili ni gari ambalo limetengenezwa na technology zaidi. Ukienda hapo ndani utaona. Alafu ni gari ambalo kwa usalama, bonge moja la gari hii BMW
DJ Diomi. Nasikia ipinduki.
Chuma iko.
X1. Kwa sababu ina ile nani, ukifunga breki inasimama hivyo hivyo ambavyo imetakiwa kusimama.
Hivi
Yaani ukishika breki hata kwenye hatari ghafla inasimama vile vile, haina mambo za kugeuka.
unaweza ukashika brake na miguu au unashika na mkono brake
So ni bonge moja la gari. Mtaangalia.
au unafunga brake?
Ngoja niingie kwenye gari nikahakikishe.
Shout out to DJ Diomi, one of the influencers, big man himself.
Yeah. Yep. Ndio. Eh.
Wewe ni mtu mnoma sana, congrats.
Shukran.
Unapiga mbanga Monday to Friday, watu wana vibe, unawapa burudani na vitu kama vile paka NBC.
Shukran. Yeah. Yeah.
Biashara imekuona, congrats for that.
Yeah. Yeah. Shukran.
Nini unazungumzia?
Hivi ni kwa sababu ulikuwa unamiliki BMW ukawashauri NBC walete BMW?
Of course BMW ni unyama. Kwanza ni moja ziko safety.
Ndio.
Wenyewe wanakuambia ukiipindua hii warudishie. Yaani ukiipindua hii gari,
Oh.
Yeah.
yani warudishie. Kwa hiyo ni moja kati ya gari ambayo ina usalama sana, na hiyo kwa experience kabisa yani.
Na kuimiliki unafungua tu account NBC.
Kabisa kabisa.
Unawaambiaje washikaji ambao wanakutizama pale kama influencer?
Of course mazawadi yako kibao, kuna zawadi kibao. Cha kufanya ni kufungua tu akaunti ya NBC, kutupia kule, akaunti ziko kibao ya malengo, ana akaunti kibao. Kwa hiyo ukitupia mzigo kule unapata nafasi kubwa ya kuweza kujishindia gari kama hii na mazawadi kibao. Yeah.
Hebu nipe everybody put your hands up, put your hands up now.
Nikipata kabiti ndio itakuwa mzuka zaidi.
Tunaenda hapo sasa.
Okay.
Tuzindulie gari, tuzindulie gari kaka.
Yeah. Everybody say yeah. Yeah. Say whoa. Everybody say whoa, whoa.
Whoa.
Say whoa, whoa. Everybody say my NBC.
NBC.
Say my NBC.
NBC.
Nice.
Shout out to G2 in the building, man.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah.
DJD Omi.
Yeah.
Big shout out sana kwako. Yo Moses, bana, kwa niaba ya XXL sisi tunakushukuru sana. Sijui una chochote cha kusema kwa niaba ya NBC?
Yeah.
Kwa niaba ya NBC na waisi wa Tanzania wote washiriki kwenye kampeni hii, wafungue account, waweke hela kwenye akaunti zao, wajaze na kujaza, sisi tutawajazia zaidi wale chuma hii.
Yo.
All right, shout out to
Thank you.
Na XXL tunaruhusiwa kushiriki by the way.
NBC. Of course, yes. Kwa kuweka hela tu hatushindwi.
Mambo madogo.
Show bado aliishia hapa, tunabonga na pilot leo tuweze kujua zile
Yeah.
Captain Brian.
ndege. Hivi ni captain eh? Hivi captain na pilot are different.
Yeah.
Captain ni kwenye meli. Shout out to pilot of course. Tutajua ile ndege imetuaje pale Dubai, atatuhadisia.
Yaani unajichanganya mwenyewe, unajichanganya.
Hai. Break fupi alafu tunarudi. XXL iko live.
All right.
Right.